Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu, na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema katika magumu unayopitia Mungu yuko pamoja na wewe, na Roho Mtakatifu akakuhudumia kwenye mafundisho. Mafundisho yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Tunaposoma kwenye Isaya 43 mstari wa pili, pitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautakuunguza. Hautakuunguza. Isaya 43 mstari wa kwanza, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautakuunguza. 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 Tunapokuwepo hapa duniani kuna wakati ambapo tutapita magumu, kuna wakati ambapo tutapita kwenye changamoto, lakini jambo la msingi la kufahamu ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Nasema sitakuacha kabisa na wala sitakupungukia. Sitakuacha kabisa na wala sitakupungukia. Kwa haijalishi unapita kwenye changamoto gani, haijalishi unapita kwenye magumu gani, tambua kwenye hayo magumu unayopitia Mungu yuko pamoja na wewe na atakuwezesha kuvuka kwa ushindi. Cha msingi, amini, jua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Amesema sitakuacha kabisa na wala sitakupungukia. Sitakuacha kabisa na wala sitakupungukia. Haijalishi utapita kwenye ugumu gani, haijalishi unapita kwenye changamoto gani, tambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautakuunguza. Hautakuunguza. Andiko nasema kwamba majaribu ni kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, hata kuacha ujaribiwe kuliko kupita vile uwezavyo. Lakini pamoja na hilo jaribu, Mungu huwa anaweka mlango wa kutokea, mlango wa kutokea. Kwa katika magumu hayo unayopitia, katika hizo changamoto unazozipitia, tambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hajakuacha. Kumbuka, tunafanywa wazuri kupitia magumu tunayopitia. Tunafanywa wazuri kupitia changamoto tunazozipitia. Tabia ambazo zinaweza kutufanya tusiishi maisha ya ushindi zinaondoka kupitia magumu tunayopitia. Uvumilivu unatengenezwa ndani yetu kupitia magumu tunayopitia. Kwa katika magumu unayopitia, Mungu yuko pamoja na wewe, hajakuacha. Hajakuacha. Na ndio maana amesema kuna wakati ambapo tutapita kwenye maji ambayo yatatishia kutugharikisha. Kuna wakati ambapo tutapita kwenye moto ambao utatishia kutuunguza. Lakini anasema unapopita katika maji mengi, na unapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe. Katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautakuunguza. Maana mimi Mungu nitakuwa pamoja na wewe. Na hili liwekwa dhahiri tunapoangalia habari za kina Meshaki, Shadraka na Abednego. Walipotupwa kwenye tanuru la moto, Mungu alikuwa pamoja na wao, wala ule moto haukuwaunguza. Maandiko yanasema kwamba Meshaki pamoja na Shadraka pamoja na wenzake walitoka kwenye ule moto wakiwa hawana hata harufu ya moto. Na maandiko yanaendelea kufafanua kwamba moto ulikuwa hauna nguvu kwao. Kwa nini moto ulikuwa hauna nguvu kwao? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na pamoja nao. Kwa katika magumu unayopitia, tambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Kwenye Danieli 3:8 mpaka 27 tunaona habari za kina Daniel, za kina Meshaki, tunaona habari za kina Meshaki pamoja na wenzake. Wakati walivyotupwa kwenye tanuru la moto, anasema maandiko yanasema moto hautakuunguza, upitapo katika moto hautakuunguza, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Majaribu yapo kwa ajili ya kututengeneza tuwe wazuri zaidi. Changamoto ziko kwa ajili ya kututengeneza tuwe wazuri zaidi. Tunaposoma kwenye Isaya 41 mstari wa 10 anasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Katika magumu unayopitia, Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hajakuacha. Haijalishi ni changamoto gani ambazo unayopitia, haijalishi ni magumu gani ambayo unapitia, tambua ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Alikuwa pamoja na kina Meshaki, Shadraka na Abednego walipotupwa kwenye tanuru la moto, na moto ulikuwa hauna nguvu kwao. Na huyo Mungu yupo pamoja na wewe kwenye hayo magumu unayopitia, na hivyo usikate tamaa, songa mbele, maana hayo magumu unayopitia ni ya muda wa kitambo tu na wala sio ya kudumu. Hakuna changamoto yote tunayopitia, hakuna magumu yote tunayopitia ambayo ni ya kudumu. Na ndio maana maandiko kwenye Korinto anasema kwamba dhiki yetu nyepesi, dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu, iliyo ya muda wa kitambo tu. Anasema ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka ya kwamba hayo magumu unayopitia, Mungu yuko pamoja na wewe. Na neema ya kusonga mbele na iwe juu yako katika jina la Yesu. Neema ya kuvipiga vita vilivyo vizuri vya imani na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, na utatoka kwenye hayo magumu ukiwa unang'ara katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mungu akubariki kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, lakini unaweza kuwashirikisha wale unaowapenda mafundisho haya. Mungu akubariki, na utakapoendelea kufuatilia mafundisho haya, maisha yako hayatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen.